Maelfu ya waombolezaji kutoka sehemu mbalimbali walihudhuria ibada ya jumla ya watu 21 waliofariki katika ajali iliyotokea katika mzunguko wa Coptic katika kaunti ya Kisumu. Kulikuwa na majonzi si haba miongoni mwa waombolezaji waliohudhuria hafla hiyo. Mwanahabari wetu Judith Cherono Omondi alihudhuria ibada hiyo ya mazishi na kuiandaa taarifa ifuatayo funguzi.
Committee and my brother Opande, please come forward.
Jeneza haya yalikuwa na watu na nasaba moja walifia katika ajali barabarani mjini Kisumu wiki moja iliyopita. Waombolezaji walijawa na huzuni ibada ya mazishi ilipokuwa ikiendelea.
We are mourning. We are down, but we are never out. We will never be out. We will rise again.
Hard, but I know we will make it. I know the hardest part was that part of receiving the news, but now that we have already accepted the reality, this is the reality. There's nothing that can be done to reverse it. I know life will not be as usual, but we'll just try to adjust and try to make things run normally.
Melvin alipoteza wazazi wote katika mkasa huo. Atasalia kama mzazi kwa familia yao, kwani ni sharti maisha yaendelee. Pengine kutokana na uzito wa tukio hilo, wanasiasa waliridhia ombi la familia zilizoathirika la kutoleta siasa msibani. Baadhi walizidiwa. Viongozi wa ngazi zote mbili za serikali wakisisitiza kuwa baada ya mazishi, familia ambazo zimepoteza wapendwa wao zitasaidika kwa jinsi tofauti.
Get the MCA and 5 or 4 members of the community among representing those who are bereaved, if possible from the families of the bereaved, from the community, come to Kisumu. We want to make sure that this money we put in the bank, 7 million Kenyan shillings, is divided and given to the families of the bereaved honestly, transparently, and accountably.
One's innocent life being lost because of the bandits or because of thugs. We want this matter to be put to rest once and for all. That's why I have said that we want to go and look at the proper border demarcation.
As we lead this very
Hayo yakijiri, waombolezaji walijulishwa kuwa maafa yameongezeka na kufikia watu 27 kutokana na safari hiyo ya mauti. Baada ya kuishi kwa zaidi ya miaka 30 pamoja kama mke na mumewe, baba na mama watazikwa hapa pamoja, watoto wao wanane wakisalia yatima. Judith Cherono Mondi, NTV, katika kijiji cha Katombo, Nyakach.